Mimi msimamo wangu ni hivi, nyumba ile ni nyumba ya watoto wangu, hakuna wakuja kunyang'anya, nakataa. Vielelezo ninavyo, wosia wa marehemu upo, hukumu ninazo. Tulivyoendelea na kesi, mwanangu sasa amekuwa ni mtu mzima, akasema mama, sasa wewe tulia, achana na mahakimu na wakili wako, mimi natafuta wakili wangu. Akaenda akamtafuta wakili, yule wakili akaenda kuipangua ile kesi ya Jaji Karua. Ikaonekana ile hukumu ina mapungufu sana, na ndio maana tumeendelea kesi kushinda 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 kushinda. Kwa hiyo msimamo wangu ni kwamba nyumba ile ni mali ya watoto wangu na hakuna wa kuchukua. Yaani huo ndio msimamo wangu. Pamoja na kwamba mwanasheria wake amesema nini na nini, nakataa. Ile nyumba ni halali ya watoto wangu na nimejenga kwa mikono yangu. Ila kwa sababu nimekuja vyombo vya habari, serikali kama itaingilia, ingilia kati, iangalie mambo haya. Ingilia kati. Lakini huyu mtu kwenye familia ni tatizo, ni tatizo. Sio kwangu tu, hata kwa mama yake ni tatizo sana. Jamani, kuishi na mtoto wa mama wa kambo kumbe shida sana. Ile nyumba niliyempa aendelee kuishi nayo, aliendelea kuchukua kodi. Alikuwa akichukua kodi anaandika hela hizi hapa. Hizi. Alikuwa anachukua kodi kila mwezi. Zile nyumba ambazo nimempa. Siku ya siku huyu Pablo, huyu mtoto akamrubuni, akamwambia nyumba hizo uza. Na kwa kuwa huyu Elias tulikuwa pamoja na mimi, alivyomrubuni ile nyumba wakauza. Leo hii ukienda pale wamejenga magesti. Ni eneo kubwa sana. Wamejenga magesti. Alivyouza ndio kwangu sasa akaondoka. Akaenda sasa kuungana wapi? Kwa Eliam ambaye huna huyo Pablo, kwamba sasa tushikane tunyang'anye ile nyumba. Amesahau kwamba yeye alikuwa upande wa kwangu na mimi ndiye ambaye nimemtunza na nyumba hizi mimi ndiye ambaye nimempa. Inaniumiza sana kwa mtoto huyu. Lakini leo hii Eliam anafika sehemu anajinadi vitu vya kijinga vya upumbavu, wakati yeye mali zote hizi amemaliza kwa uzembe, kwa starehe zake. Kinacho nishangaza waandishi wa habari, mahakama tumeshinda kesi mara tano, tuna hukumu tano za mahakamani. Unaona? Hii hapa ni hukumu pia ya mahakamani tumeshinda. Hukumu ya mwisho tumeshinda 2024 mwezi wa 10.
Sasa hawa ndugu nimekuta wanang'ang'ana, nimewasikia wanasema nyumba ya familia. Kwani before wanataka iwe ya familia? Kwani before ilikuwa ya nani? Kama sio wanataka wa force watumie tuseme nguvu au hujuma walizokuwa wanazifanya kule nyuma kuforce nyumba hiyo ya familia, kitu ambacho sio halali. Kwa hiyo nilikuwa na washauri hawa kaka zangu, ifike sehemu wabadilike, maisha yanahitaji hivyo au janja janja yanahitaji uelili, ufanye kazi, pambane na maisha, sio tu kuishi kutegemea mali za marehemu. Kama mali huyu bwana Pablo naye ni shahidi wa maisha yake, ameuza mali zote zimeisha, na bado hata hii pia anataka iuzwe. Hasa utauza utabaki na nini? Pambana na maisha. Kama kijana jifunze. Hii familia imefika hapa kutokana na kukosa kaka, kukosa nuru, kukosa mtu ambaye atapokea kijiti kutoka kwa baba yake na kuziendeleza hizi mali. Sasa mpaka saizi bado mtu mzima unaendelea kung'ang'ana na nyumba za urithi, mali za urithi, umeuza vyote tumekuachia, mpaka sasa umeuza hadi nyumba ya mama yako mzazi. Bado umeuza zile hela tena ukamtapeli ambazo ulisema zibaki kiasi, sijui ukamnunulie nyumba, ukazitapeli. Kweli ifike sehemu tubadilike. Kwa hiyo tumeshangazwa sana na hizi hujuma ambazo ziko huku kwenye vyombo vya habari, na tukasema tuwahabarishe ndugu wa Tanzania. Hivyo tunaomba basi serikali tusaidie kudili kwanza na watu ambao wanapotosha haki za watu. Maana mahakamani sio kwamba kuna kesi kule, kuna wanasheria ambao sio waadilifu, ambao unakuta kesi zinarefushwa kwa wanasheria kwa kujali matumbo yao, Wanarefusha kuleta shida mitaani, kuleta shida kwenye familia na mifarakano kwa kukosa kuwashauri wateja wao kifasaha, kuwashauri ukweli, kwa sababu wanawashauri uongo, wanawashauri wanajaza vitu ambavyo baadaye wao wajinufaishe kwa hela ambazo wanalipwa. Kikweli tumesikitishwa sana, kwa sababu wao ilitakiwa wawe nguzo, wawe msaada wa kuleta amani, lakini wao wamekuwa chachu, na tumefika hapa kutokana na watu kama hawa, kama huyu bwana Esau Sengo aliyeingia kinyemela katika familia yetu sisi na kujipenyeza na kueleza kama yeye mwandishi wa habari, lakini kumbe ni mwanasheria. Sasa watu kama hawa kwenye jamii, tunaomba serikali yetu iwaangalie, na najua na vyama vyao vya wanasheria, watu kama hawa waangaliwe sana, ikiwezekana wachukuliwe hatua za kinidhamu, wawezekane wakafanya vitu kama hivi, wakaleta shida kwenye familia, wakazidi familia imetaparanyika, bado tena wanaleta migogoro.
Alikuwa anasema vya kwangu miti, alipoteza mambo mengi, alipoteza yeye mwenyewe.
Kwa kuuza au kwa kufanyaje?
Alauza yeye mwenyewe, sijui kitu anapotaka yeye anayojifanyia.
Kama nyie ndugu, kuna namna mlinufaika kwa namna yoyote na hizo mali za ndugu?
Hamna kabisa. Kwa huyo mtoto huyo hamna kabisa kusema aseme nyinyi wasangazi na nyinyi mchukue hiki, hamna.
Mawifi zenu ni wangapi ambao mnawafahamu nyinyi?
Mimi nawafahamu walikuwa wanne, wawili waliondoka, waliacha watoto, kila mtu mmoja mmoja mtoto. Wawili hawa na mkubwa na mdogo wapo. Huyu mkubwa ana watoto watatu, huyu mdogo ana watoto wawili. Nyumba ile ya Uyole ya watoto, sasa yeye aliuza nyumba ile, aliuza kwa mtu, ila huyu mama mdogo alikomboa kwa mtu aliyouza, akamupa hela akakomboa nyumba ile.
Hakuna ubatili wote ambao uko kwenye hiyo transfer iliyofanyika, yani kwa maana ya kubadilisha hati kutoka kwa jina la marehemu kuja kwa jina la warithi. Ambacho kinafanyika ni kwamba kilichofanyika ni kwamba baada ya kuwa ile nyumba sasa, kutokana na haya maamuzi au makubaliano yaliyoingiwa 2012 kwenye ile kesi namba 2 2006 kuonesha kwamba nyumba irudi kwenye familia. Tulikaa tukajiuliza ni familia ipi ambapo nyumba inarudi, kwa sababu marehemu alikuwa na wake nafikiri watatu kama sikosei, wanne. Kwa hiyo sasa ni nani ambaye aliwekwa kuwa msimamizi wa mirathi kwenye hii mali? Ni Juliana Luvanda. Na Juliana Luvanda toka mwaka 2001 ameteuliwa kuwa msimamizi wa mirathi. Kwa hiyo sasa yeye kupitia sheria alienda sasa kwa mamlaka za kufanya transfer ya hati, kufanya hivyo kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo vyote vilivyofanyika, kulikuwa na hii ambayo ni makubaliano, lakini pia na usia ambao ndio ulioelekeza hiyo mali igawiwe vipi, lakini pia pamoja na barua zake za usimamizi wa mirathi.